Karibu sana msikilizaji katika Rada, kama ilivyo kawaida yetu kuangaza masuala mbalimbali katika jamii, ikiwa ni siasa, utamaduni, elimu, afya. 100% tunakuwa na mhusika ambaye tunazungumza naye kuhusiana na mada ambayo tumeiweka mezani. Vile vile na wewe unapata nafasi nzuri ya kuweza kushirikiana nasi leo. Kidogo tunajikita kwa upande wa kina mama na maendeleo siku hizi.
Nasema lady first.
Ladies first, yeah. Mambo yanakwendaga hivyo bwana. Leo tuko na nani? Tuko na Bi Mwajuma Hamza, naweza kumuita Madam Mwajuma, mkurugenzi Mwajuma Hamza ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Women Chamber TWCC. Kuna Kiswahili chake atatuambia yeye mwenyewe Kiswahili chake. Lakini mada yetu ya leo msikilizaji ni uwezeshwaji kielimu wanawake wajasiriamali, kuna mchango gani katika ukuaji kiuchumi? Kuwawezesha kielimu wanawake wale wajasiriamali kuna mchango gani katika ukuaji kiuchumi?
Na sasa hivi ikumbuke kwamba tuko kwenye uchumi wa kati, eh.
Ndio.
Sasa kama tuko kwenye uchumi wa kati, wanawake ndio wapambanaji wakubwa sana, wapambanaji wakubwa sana wenyewe wanakuambia mwanamke akiwa dereva,
Kuwawezesha. Gari ya nani?
tulikuwa tunamsikia nani mzee Ukwaju hapo.
Ndio alikuwa
Umeona yeye anasema wanawake bwana kwenye magari wako imara sana, kwenye kila kitu wako imara.
wako imara. Yes. Madam, karibu sana katika studio za Kiss FM siku hii ya leo.
Asante sana.
Habari utokako?
Nzuri kabisa. Habari hizi ni za TWCC, Tanzania Women Chamber of Commerce au Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania.
Okay. Chama cha Wanawake Wafanya Biashara Tanzania kinafahamika hivyo eh?
Yes. Yes. Yes, kwa Kiswahili. Yeah. Na kifupi chake ni TWCC, watu wengi wanafahamu hivyo.
TWCC.
Yeah.
Okay, sawa.
Nashukuru sana.
Sasa okay, jambo zuri. Sasa kama TWCC huwa mnafanya nini kwa hao wanawake?
Yeah, asante sana mtangazaji. Sisi kama Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania tuna kazi nyingi ambazo tunafanya katika, na kazi yetu kubwa ni kuwezesha wanawake kiuchumi, kuhakikisha kwamba wanawake wanafanya biashara vizuri, lakini wanatimiza malengo yao katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kushiriki kujenga uchumi wa nchi, lakini pia familia pamoja na jamii kwa ujumla. Sisi kazi zetu kubwa zimejikita katika maeneo matano. Kama nilivyosema kwamba hiki ni chama kinachoshughulika na shughuli na kujengea uwezo wa kina mama kibiashara tu. Sisi tunadili na wanawake wafanyabiashara, na kikubwa tunachokifanya ni kuwawezesha katika kuwapa elimu ya kufanya biashara, waweze kufanya biashara kwa ufanisi na basi waweze kuendesha biashara zao ziweze kukua, lakini pia kuongeza kipato. Na cha pili ambacho tunafanya ni kuwasaidia kupata masoko ya biashara ambazo wanazalisha. Kwa hiyo tunawajengea uwezo katika nyanja za biashara, nyanja zote, kutengeneza bidhaa, namna ya kusimamia fedha, namna ya kutengeneza mitandao ya kibiashara. Kwa hiyo tunawasaidia pia kufikia masoko ya uhakika biashara zao, lakini pia tunawasaidia kupata mitaji ya biashara, ambao kwenye mitaji ya biashara tunashirikiana na taasisi mbalimbali za fedha ikiwemo benki, lakini pia zipo za serikali zinazotoa mikopo kama SIDO, halmashauri, lakini pia tunafanya kazi na benki mbalimbali nchini, microfinance, lakini sisi pia kama chama tumeanzisha SACCOS ambayo pia inatoa mikopo kwa wanawake. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwanamke anaweza kukopa kuanzia shilingi 50,000 hadi milioni 10 kupitia SACCOS yetu ambayo tuna manage sisi wenyewe na inamilikiwa na wanawake wa jasiriamali ambao ni wanachama wetu. Lakini kingine tunawasaidia wanawake kutengeneza mitandao ya kibiashara. Tunaamini kwamba mitandao ya kibiashara inaweza kumsaidia mtu kupata masoko, lakini pia kujifunza kutoka kwa wengine. Lakini na kwa maana ya networking huwa tunawawezesha pia kwenda maeneo mbalimbali kujifunza ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa pia tukiwapeleka nchi kama China kwenda kujifunza masuala ya teknolojia, kubadilishana uzoefu na wanawake wengine kutoka China, lakini pia tumewapeleka nchi zingine kama Ujerumani, nchi zingine za Afrika Mashariki karibu zote. Kila mwaka huwa tunawasponsor kwenda kujifunza na kuonesha na kutangaza biashara zao. Hata mwaka huu pia tulikuwa na plani, tulikuwa tumeshaandaa mpango wa kuwapeleka pia baadhi ya wanawake kujifunza Canada. Bahati mbaya corona tufanya tukastopisha kufanya hiyo. Hiyo kwa kifupi ndio shughuli ambazo tunazifanya katika kuwezesha wanawake kiuchumi. Na lakini pia niseme kwamba ni chama ni cha kiwanachama. Kwa sisi tuna wanachama kutoka mikoa mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar, na hadi sasa tuna wanachama zaidi ya 6,000 kutoka maeneo yote, na tuna programu ambazo tunaziendesha mikoa yote. Tuna mafunzo mbalimbali yanaendelea, tuna shughuli zinaendelea za kujengea wanawake uwezo, lakini pia kuhakikisha wanapata taarifa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi karibuni tu Tumezindua kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Nje. Tumezindua platform au mtandao unaounganisha wanawake milioni 50 Afrika, ambao ulizinduliwa rasmi na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu tarehe 27 mwezi uliopita. Kwa hiyo ni platform pia ambayo tunategemea itawaweka pamoja wanawake, lakini itawakutanisha wanawake wa Tanzania na wanawake wengine wengi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kwa hiyo ule mtandao unalenga kuunganisha wanawake milioni 50. Kwa hiyo akiingia kwenye mtandao ule akijiunga, anaweza kuona wanawake wengine nchi yote anaotaka kutoka Afrika. Asante.
Okay. Maana msikilizaji, kama ndo kwanza unafungulia redio yako, unatusikiliza sisi kwenye Morning Kiss, na hii hapa ni Rada, sehemu muhimu sana ambayo tuko leo. Tuko na Madam Mwajuma Hamza, mkurugenzi mtendaji Women Chamber TWCC, na leo tuko kwenye mada ya uwezeshaji kielimu ya wanawake. Sasa Madam bwana, mimi nina maswali mawili kwa pamoja hapa. Kwanza, mnawafikiaje hawa wanawake na sifa gani ambayo mwanamke anaweza kujiunga kwenye hivyo vyama, kwa sababu umesema hiki ni chama chenu?
Kwa tuanze na anawafikiaje. Asante Ruba.
Anawafikiaje?
Asante Ruba.
Asante sana. Sisi naweza kusema kwamba sisi ni chama kikuu cha kuwezesha wanawake kiuchumi nchini. Kwa hiyo tunatambulika pia na serikali, lakini pia tunafanya kazi na halmashauri, mikoa, taasisi za serikali karibu zote, lakini ambazo zinashughulika masuala ya biashara ikiwemo TRA, SIDO na kadhalika, lakini pia wizara zote zinazoshughulika na masuala ya biashara. Na sisi wanawake wanajiunga kuwa wanachama, lakini pia sisi tuna matawi mikoa yote 26, lakini pia tuna viongozi na wawakilishi kutoka Zanzibar. Na sasa hivi pia Zanzibar tulikuwa tuna washauri pia na kuwasaidia, wameweza kuanzisha pia chama cha kwa ajili ya wanawake wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tuna network kubwa nchi nzima ambayo inatusaidia kutambua wanawake ambao wakati tunahitaji labda kutoa mafunzo huwa tunafanya assessment, needs assessment, kutambua nani anahitaji kufundishwa kitu gani, alafu then tunawapa hiyo elimu.
Madam Mwajuma, nataka kidogo ni kurudisha nyuma hapa kwamba sasa hivi inawezekana kuna mama anauza samaki kwa soko la samaki Feri na anatusikiliza sisi sasa hivi, sawa? Anataka kujua jinsi gani ya kujiunga kwenye iko chama chenu.
Sawa, asante sana.
Anataka kujiunga.
Kujiunga ni njia rahisi, tuna njia rahisi za kujiunga. Kwa mfano anataka kuwa mwanachama anaweza akatembelea ofisi zetu zilizoko, ofisi zetu kuu ziko Sabasaba, lakini pia anaweza akatembelea ofisi kama yuko mikoani, tuna ofisi pia mikoa 16. Kwa anaweza akaenda ofisi yetu ya Iringa, Njombe, akaenda ofisi yetu ya Lindi, akaenda Mtwara, akaenda Mwanza na kadhalika. Lakini anaweza kutupigia simu. Nitatoa namba za simu hapa mwishoni ambazo anaweza kuwasiliana na sisi.
Nafikiri baadaye tu.
Anaweza pia akatembelea tovuti yetu au website akapata mawasiliano. Anaweza kutembelea page yetu ya Instagram akapata mawasiliano, au page yetu ya Twitter au Facebook pia, akiandika tu TWCC Tanzania itamletea kila kitu.
Okay, sawa. Lile la pili nafikiri limejibiwa na hilo la kwanza limejibiwa. Si ndivyo official?
Yote ameshajibiwa.
Okay, sawa.
Jiandae kwa mengine hapo.
Sasa mimi nataka kufahamu tu madam kuhusiana na uwezeshwaji kielimu kwa wanawake wajasiriamali kama ambavyo ninyi mmekuwa mkifanya. Pengine unafikiri uko na mchango gani sasa katika ukuaji wa uchumi? Hebu tujadili hili.
Asante sana. Kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba elimu haina mwisho. Hata kama umesoma, una degree, una masters, una PhD, lakini ukitaka kuingia kwenye biashara lazima uwe na knowledge ya kile unachotaka kukifanya kwenye biashara.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo na kwa kina mama wajasiriamali wako kwenye katika kategori mbalimbali. Wapo ambao wamesoma, wapo ambao hawajasoma kabisa hata darasa moja, yupo ambaye ameishia la 4 la zamani, yupo ambaye ameishia la 7 na kadhalika. Lakini kuna elimu ya biashara ambayo imekuwa ikitolewa na mashirika mbalimbali, na sisi pia tunatoa sana, na naweza kusema kwamba kila mwaka sisi katika shughuli zetu huwa tunafikia wanawake 20,000 nchi nzima katika kuwapa elimu, lakini pia kuwapa taarifa, lakini pia kuwajengea uwezo katika maeneo mbalimbali na kuwapa channel za fursa mbalimbali. Kwa hiyo hizi elimu ambazo zinatolewa za biashara zina mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi, kwa sababu kama huna elimu, kwa mfano mjasiriamali ambaye yuko feri anafanya, tunajua anasubiri samaki wamevuliwa, ananunua kwa wavuvi, alafu naye anaenda kuuza. Lakini tunatamani siku moja biashara hii iwe endelevu kwake, kwa sababu yule mvuvi siku akikwama kuvua au bei ikipanda, yeye pia kwake hawezi kuafford, kwa sababu anategemea aongeze kipato, faida pale aongeze bei kidogo ili apate faida. Kwa hiyo tunatamani yule mama awe na elimu ya kununua wale samaki, awe na sehemu ambayo anaenda kuwatengeneza vizuri, kuwapaki, lakini pia aweze kuuza kwa bei nzuri zaidi, kwa sababu kuna watu wako majumbani hawana muda wa kuanza kuparua samaki, hawana muda wa kuhangaika kwenda kununua huko. Kwa hiyo anaweza kawa anafanya delivery au anapiga simu sehemu fulani, anajua kuna center wanauza samaki, And then akadeliver. Kwa hiyo lazima awe na elimu ambayo itamsaidia kufanya hivyo. Lakini pia yupo mtu labda analima mpunga. Kwa hiyo baadaye badala ya kuuza mchele kama mchele tu, baada ya kukoboa, anaweza aka upgrade and then akauza akapata faida nzuri zaidi. Au wale wanaolima miogo, badala ya kuuza muhogo ambao haujasagwa unga, kwa hiyo anapata, unakuta anauza kwa bei ndogo, lakini ukishatengenezwa ukaongezwa thamani ukapatikana unga, anauza bei kubwa, kubwa na nzuri zaidi ambayo inampatia faida. Kwa hiyo elimu inamsaidia mtu kufanya vizuri zaidi kwenye biashara na kupata hela nyingi tofauti na ambavyo anafanya bila kuwa na elimu yote ya ujasiriamali. Ndio maana tunaona wanawake wamepiga hatua baada ya kupata elimu ya biashara, kwa sababu sasa hivi wanawake wengi wanaingia kwenye biashara, wanapata elimu hizi kutoka taasisi mbalimbali, lakini sisi wenyewe pia tumekuwa tukifundisha kupitia mitandao, kupitia semina ambazo tunazitoa katika mikoa mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo wengi wameweza kuingia kwenye biashara na wanafanya vizuri kiukweli, wakina mama wanafanya vizuri, na mwaka huu tumeamua kuwatunuku au kuwatambua wale wanawake ambao wamefanya vizuri katika kuanzisha viwanda. Kwa hiyo Novemba tarehe 27 tutakuwa na event kubwa ya kutoa tuzo kwa wanawake waliofanya vizuri katika eneo la kuanzisha viwanda, ambao hizi tuzo nitazisemea baadaye kidogo.
Yaani wakati nataka niulize kuhusiana na hiyo mambo, kakuta tayari unaizungumza. Sasa labda nije hapo hapo kwamba kwa kufanya hivi sasa utaizungumza, utadadavua iko vipi tuzo kwa wakina mama ambao wanafanya vizuri ama wanafanya vibaya sijui, lakini wanafanya vizuri. Ila maana yangu mimi ni kwamba katika kuandaa mashindano ama kutambua hii, tuoni pengine tunaweza tukarudisha nyuma baadhi ya kina mama na kuwavunja moyo wale ambao pengine hawataki au wanajitahidi na kujikongoja. Alafu kingine umezungumza kuhusiana kwamba ninyi mnafanya katika mfumo fulani hivi wa wanachama katika kuwawezesha hawa wananchi au baadhi ya wakina mama. Je, kuna malipo yote na masuala ya gharama na elimu yenu? Mimi nauliza maswali yangu nikimaliza nimemaliza matatu haya, ili tukifika pale saa 2 tumemalizana. Na jingine nataka kujua kuhusiana na ulisema Zanzibar, sijui huku kwetu kwa wengine huko vipi huko mikoani na sehemu nyinginezo. Karibu hayo matatu. Tuanze na masuala ya hili ambalo nataka kulifanya mwaka huu.
Asante, asante sana. Tuzo hizi kama nilivyosema tumeziandaa makusudi kwa ajili ya kuwatambua na kuwatia moyo wakina mama ambao wamefanya vizuri.
Ndio.
Tunajua wakina mama wana struggle, wana shughuli nyingi, ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba ana balance majukumu ya familia, lakini at the same time kuhakikisha kwamba biashara inaenda vizuri, kwa sababu kwenye familia, kwenye kama baba amefanikiwa basi ujue mama ana support kubwa, lakini ukiona mama amefanikiwa basi baba ana support. Lakini ili maisha yaende vizuri au katika familia waweze kufanikiwa lazima kushare. Kwa mfano baba ni fundi ujenzi, mama labda ana biashara ya catering. Kwa hiyo huyu akileta shilingi 50 na huyu 50 wakichanganya wanaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi tunawatambua wanawake kwa sababu wamestruggle kwa muda mrefu, wamefanya wameweka juhudi, wameinvest nguvu zao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunataka kuwa kila mwaka tu tunawatambua wale ambao wanafanya vizuri kwenye viwanda. Kwa hiyo tuzo hizi ni endelevu, kila mwaka tutakuwa tunawatambua baadhi. Kwa hiyo hazitakatisha mtu tamaa, kwa sababu kama utakuwa hujakidhi vigezo mwaka huu, basi mwakani utakidhi vigezo, na mwakani ukishindwa, basi si mwaka unaofuata mpaka yeah.
Sasa hivyo vigezo ni vipi hivyo ambavyo hata yule ambaye pengine anafanya vya kawaida huku mtaani au
Yeah, asante. Kwa hiyo hizi tuzo zimegawanyika katika maeneo 16. Katika kategori 16 hizi ni sekta zote ambazo wakina mama wetu sisi wanafanya biashara. Yes, ukizungumzia walio kwenye sekta ya utalii, ukizungumzia walio kwenye sekta ya huduma, wapo mpaka ma MC watakaopata tuzo, wapo ambao ni wasanii watakaopata tuzo hizi, wasanii labda wa kuchora, wasanii wa kuimba, wasanii wa kuigiza na kadhalika. Lakini pia wapo wale wanaofanya labda huduma za saluni, makeup, wapo wenye viwanda vya uzalishaji nguo, vyakula na kadhalika. Lakini pia wapo wakina mama ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kilimo. Sekta zote ambazo wanawake wanajishughulisha nchi hii tumeziingiza katika hizi tuzo. Na criteria ni ndogo tu. Kwa mfano inategemea iko katika eneo gani. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba tunaangalia ile biashara ambayo tayari inaonyesha uendelevu. Sio tunampa tuzo mwaka huu alafu mwakani ile biashara imecollapse. Kwa hiyo tunaangalia biashara ambayo inaonyesha uendelevu, angalau imezalisha ajira za kudumu chache au na zisizo za kudumu, lakini at least biashara inaonyesha uendelevu fulani. Na wale ambao wanazalisha bidhaa labda za vyakula wanapaswa wawe tayari wameshathibitishwa na TBS, kwa sababu tuna uhakika hiyo biashara inaingia sokoni sasa na iko sokoni na itakuwa sokoni kwa muda mrefu. Lakini tunajua kina mama wengi wana biashara nzuri sana, lakini biashara ambayo bado Haionyeshi uendelevu. Tunatamani sasa aone okay, kumbe natakiwa nifanye hivi na mimi niwe kama hawa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo vigezo ni vichache, fomu zinapatikana kwenye tovuti yetu, lakini pia kwenye tunazo fomu tumesambaza kwenye groups za WhatsApp, akienda pia Instagram kuna linki ya kupata hizo fomu na kuna linki nyingine inasambaa, lakini pia tumeziweka katika ngazi za taasisi mbalimbali za serikali, wanaweza kuzipata, na atapiga akikosa kabisa anaweza kutupigia simu ambazo nitazitoa baadaye.
Haya, sasa tuende kwa Ruba alafu nikurudishe kwenye mada, nataka kufahamu jambo.
Mimi nataka niangazie kwenye swala la yote haya tunayozungumzia, naangazia kwenye upande wa watu maalum ambao watu wenye ulemavu. Mnadili nao vipi labda kwa kuwafaidisha wao na wao wanawake ambao wenye ulemavu na wanataka kuingia kwenye haya mambo, lakini kuna changamoto nyingi nadhani unazijua ambazo wanakutana nazo ukiwa kama mwanamke.
Ni kweli, asante sana. Sisi pia kama chama tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke kama hautokuwa makini katika kuna mfumo fulani tunaangalia. Unaposema mwanamke huyu amewezeshwa, amefikia sehemu fulani, unaweza ukamwacha aendelee na shughuli zake. Ni lazima kwanza jamii ikubali, lazima yeye mwenyewe ajikubali, lazima mwenyewe afikie mahali uone kabisa kwamba kuna sustainability element katika hiko kitu. Sasa walemavu na vijana sisi pia huwa tunawatrain, tunawapa elimu, tunawasaidia, tunawawezesha na kadhalika, kwa sababu mlemavu yote ni wa mama. Kijana yote ambaye hana ajira ni wa mama. Kwa hiyo unaweza ushangae mwanamke biashara inakuwa lakini habadiliki, maisha yake habadiliki kwa sababu ana watu tegemezi wengi. Kwa hiyo tuna support pia sana walemavu. Kwa hiyo tuzo hizi yoyote mwanamke yoyote alipo, sio lazima awe mwanachama wa TWCC, anaweza kushindania hizi tuzo.
Bwana safi safi, nadhani majibu yamekuwa mazuri. Tuandikie kupitia 0783882266 au vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii kama KISSFM Tanzania, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini vile vile na peji yetu ambayo ni peji mama tunaita Morning Kiss _TZ pale, au unaweza kaandika kama Lupokela 15 au Ruba _official. Mambo yote yatakuja kusoma hapa hapa, na huyu mwenyewe mgeni bado yupo, basi tutakuja kujibiwa haraka sana kama inavyotakiwa.
Sawa, Ruba.
Yes.
Nimrejeshe madam nyuma kidogo hapa kuhusiana na swala zima la uwezeshaji kama ambavyo tunazungumza mada yetu siku hii ya leo. Sasa ambacho nataka kufahamu, ninyi mmekuwa mkifanya huo uwezeshaji na mkiwaangazia wakina mama, pengine lipi ambalo mmeligundua sasa katika kufanya harakati zote hizo ambazo mmekuwa mnazifanya kuhusiana na wakina mama na kujishughulisha na masuala ya kibiashara, ujasiriamali? Lipi mmegundua? Maana yako mengi. Wako watu ukianza kuambia wanakuambia ah, bwana kina mama muda mwingine wavivu watake. Labda ninyi lipi mmeligundua? Labda wanakwama wapi? Kuna kitu gani tukiweke hadharani tukakijua? Lakini kumbuka kunijibu swali langu kwamba hao wanachama muda mwingine kumbe wanalipia, kuna gharama wakiingia. Sasa tunawezeshana, kumbe kuna kulipa. Karibu madam.
Asante sana, labda nianze na hilo swali la kwanza la kulipia. Kiukweli kwenye wanachama kuna gharama kidogo ya kuingia ambayo ni kama commitment fee. Ni hela ndogo ambayo mwanamke yeyote anaweza akafodi. Kwa sababu kwa mtu anayefanya biashara binafsi tu anaweza kuingia kwa shilingi 50,000. Yule ambaye anafanya biashara kampuni anaweza kuingia kwa 100,000, kikundi 100,000. Lakini pia tuna vyama, sisi tuna kama ambavyo nimesema tuna wanachama 6,000, zaidi ya 6,000, maana kila siku wanaingia. Hata leo tunavyoongea inawezekana kuna watu wanajaza fomu kwa wanachama huko. Kwa hiyo wanachama ambao ni association, ni vyama ambavyo viko pia chini yetu. Sisi tuna vyama pia 14 ambavyo vinawakilisha sekta mbalimbali za wanawake. Mfano ukizungumzia chama cha wanawake wachimba madini, ukizungumzia au association ya wanawake wasindikaji, association ya wanawake walio kwenye sekta ya utalii na kadhalika, pia tunao ndani ya network. Kwa hiyo sisi ni network kubwa ya wanawake kwa nchi, na kama ambavyo nimesema vingine ni vidogo ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo yeye tu mwanamke yeyote popote alipo Tanzania anaweza akatupigia simu kwa namna yoyote, kwa kutumia namba zetu za simu au akatuandikia email akaangalia kwenye website yetu akapata email yetu akatuandikia, then tunamjibu na tunamtumia fomu, anaweza akaijaza au akajaza direct kupitia tovuti yetu, kwa sababu fomu pia inapatikana online.
Okay. Haya, hebu tufahamu pengine lipi mmegundua.
Sana. Kwenye nini tumegundua, kitu cha kwanza ni kwamba wanawake wanajituma. Wanawake wa Tanzania tuna bahati kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi, lakini pia ni nchi ambayo ukiangalia hata ukilinganisha na nchi zingine za Afrika Mashariki, Tanzania ina wanawake wengi ambao wanajishughulisha na masuala ya biashara, na kila siku kuna wanawake wapya ambao wanaingia kwenye biashara. Kwa hiyo tulichokiona sisi tangu tumeanza kuwezesha wanawake ni kwamba wanawake wako committed katika kufanya biashara na wanapenda, ingawa kuna changamoto chache ambazo wanakutana nazo, na Kubalance majukumu sometime, lakini pia kwa sababu anakuwa na mambo mengi, kwa hiyo anakosa muda pia kufuatilia taarifa mbalimbali. Kwa mfano magazeti, ukisema utoe tangazo kwenye magazeti, wakina mama wengi hawanunui magazeti, hawana muda wa kusoma magazeti. Lakini kwa sasa hivi kwa mfano kuna WhatsApp, hata jioni akimaliza shughuli zake anaweza akakaa chini akasema okay, ngoja niingie page za TWCC niangalie leo kuna taarifa gani mpya imetumwa. Kwa hiyo at least imeweza kuwasaidia, lakini na wao pia wanaweza kutumia simu yao popote alipo, hasa ambao wana hizi smartphone, akaingia kwenye Instagram yake page nini, akaangalia fursa au taarifa ambazo zimeweza kutumwa. Kwa hiyo yeah.
Kwa kuhitimisha, unalipi sasa la kuwaambia wasikilizaji, na nikupatie nafasi hiyo takriban hata dakika 3 kwa ajili yako. Naona lako pia.
Mimi la kwangu hapana, sina la kwangu hapa.
Asante, asante sana kwa nafasi kubwa.
Karibu, karibu.
Na cha kwanza naomba ni hamasisha au niwakumbushe wakina mama ambao bado sio wanachama wa TWCC wajitahidi wajiunge na TWCC ili wawe wanapata taarifa mbalimbali kwa haraka zaidi, kwa sababu wengi tumegundua anaweza asiingie kwenye biashara au asifanye vizuri kwenye biashara kwa sababu hana taarifa sahihi. Kwa mfano unatafuta kifungashio, unataka kuingia kwenye biashara kupaki asali au kuprocess kitu fulani, lakini hajui wapi atapata vifungashio vizuri, hajui wapi atapata soko, anaingiaje sokoni, hajui wapi atakutana na nani amsaidie namna ya kutengeneza lebo nzuri na kadhalika. Kwa hiyo TWCC ni sehemu ambayo ni shule ambayo inamjengea mwanamke uwezo, lakini pia akiingia huku kwetu anakuwa na nafasi ya kujitathmini kwamba inawezekanaje wenzangu wanafanya vizuri, mimi nafanya vizuri vibaya, au inawezekanaje huyu anapaki vizuri the same product ambayo tunazalisha wote anafanya tofauti na mimi, nifanye nini nijiongeze? Kwa hiyo kama vile nimesema, TWCC ni shule ya wajasiriamali wanawake, lakini sehemu ambayo inawasaidia kujenga mtandao wa biashara. Kwa hiyo nawakaribisha wewe wanachama. Lakini pia kikubwa ni hizi tuzo ambazo tumezizindua hivi karibuni. Tunawakumbusha wakina mama popote walipo waweze kuapply kushindania tuzo hizi. Labda tu niseme kwamba hizi tuzo za viwanda ambazo zinaandaliwa na TWCC ni tofauti kabisa na tuzo zingine. Kwa sababu hatutatoa tuzo moja kwenye kila sekta, tutatoa tuzo kulingana na watu ambao wame qualify au wame meet vile vigezo ambavyo tumeweka. Kwa hiyo kama mfano manufacturing watu wako 10, wako wangapi wame meet vile vigezo, basi watapata tuzo hizi. Kwa hiyo ni za tofauti, hakuna upendeleo. Tuna kamati maalum ambayo pia inaundwa na wawakilishi kutoka wizara mbalimbali, taasisi za serikali ambao watasimamia zoezi zima hili la tuzo. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba hizi tuzo zinaandaliwa vizuri, kwa hiyo washiriki na wenyewe wajulikane. Lakini pia tuna jarida ambalo tunaliandaa la wanawake 100 wale ambao wanafanya vizuri zaidi ndani ya nchi, na tutalitoa kila mwaka. Tunataka kuidentify kama mtu akisema Tanzania wanawake vinara wako wapi. Kwa hiyo tunakuwa na hilo jarida ambalo litasambaa katika taasisi mbalimbali, wanawake watakuwa nalo kwenye mitandao ambayo litaonyesha wale wanawake wale top 100 katika nchi yetu.
Sawa, walisema kuhusiana na mitandao ya kijamii, mnapatikana vipi? Tuhitimishie huko.
Yeah, tunapatikana Instagram, andike tu Women Chamber, Facebook Women Chamber, akienda pia Twitter same, lakini pia tuna tovuti yetu ambao ni www.twcc-tz.org. Labda nitoe pia namba za simu kwa wale ambao watapenda kuwasiliana na sisi. Ni 0757 82 3982 au 0684 11 23 11.
Tukushukuru sana madam kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Siku nyingine tunapokuhitaji ikiwemo masuala haya ya tuzo na vitu kama hivi, basi tunakukaribisha sana tuzungumze. SNDR.